Yes, mambo vipi? Taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba wanaachana na Che Malone Fondoh, na huo ni ukweli, nimethibitisha. Yes, wapo baadhi ya viongozi walitamani Che Malone Fondoh abaki, lakini kuna baadhi ya viongozi wamesema no, kwa mistake zake alizozifanya bora aondoke. Na ukizingatia Che Malone Fondoh mkataba wake umekwisha, kwa maana Simba wamegoma kukaa naye kufanya naye mazungumzo ili kumwongeza mkataba, wamegoma, wameona bora waachane na Che Malone. Na kwa upande wangu mimi ni maamuzi mazuri ya Simba kuachana na Che Malone, kwa sababu kwa sasa hivi Che Malone hakuna ambacho anakuofa. Amekuwa beki wa kawaida sana, amekuwa anafanya makosa ambayo yanaigharimu timu. Kwa maana hiyo, kwangu mimi, kwa upande wa Simba wanavyoachana naye na waunga mkono 100%. Che Malone Fondoh kwa uwezo wake hatakiwi kukaa kwenye timu ambayo inahitaji ubingwa wa Afrika, inahitaji kombe la NBC, inahitaji kushindana na Yanga. Che Malone Fondoh hastahili kubaki. Kwa maana hiyo Simba wanaachana Che Malone Fondoh, mkataba wake unaisha, hawatomuongezea mkataba, wanaachana Che Malone Fondoh. Ni maamuzi mazuri kwa Simba, ni maamuzi ya kutengeneza timu, na sasa Simba wameonyesha kwamba kweli yes, tunataka kutengeneza timu. Mimi nilikuwa nawaambia Simba, ukitaka kuchukua ubingwa kuwa na quality player, usiwe na bora wachezaji. Sema na bado listi wachezaji wengi Simba wanatakiwa kuondoka, sio Che Malone tu, wapo wengi. Kuna wachezaji hawajatumika, wamenunuliwa, wamekaa tu, akina Oga Jeffo wanasubiri nini? Tafuta wachezaji ambao watakusaidia. Shomari Kapombe nafasi yake kunahitajika mtu wa kukava. Shomari sasa hivi hastahili kubaki Simba. Kwa maana wameanza panga kwa Ngoma, sasa hivi Che Malone Fondoh anaondoka, lakini natamani na panga lizidi kwa wachezaji wengine, hasa akina Kapombe. Sasa hivi hawana uwezo wa kusema yes, tunakuja kuisaidia Simba. Simba kwa sasa hivi haiwezi kusaidiwa kupitia si nani huyu, si akina Kapombe, bado ni wachezaji wa kawaida sana. Kwa maana muda sio mwingi, siku si nyingi, Simba watatangaza rasmi kwamba wameachana na Jean Charles Ahoua. Kwa maana hiyo ataenda timu gani? Tusubiri tuone. Atabaki hapa Tanzania, tusubiri tuone, lakini Simba wanaachana na Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh amekuwa ski, amekuwa mtu ambaye wa kujirudia matatizo ambayo kila siku yanamkosti, kila siku amekuwa mtu ambaye akielekezwa kitu anarudia iko iko. Sasa beki wa aina hiyo hatakiwi kuwepo kwenye klabu kubwa. Simba wanatengeneza timu, hawataki masiala na wachezaji ambao hawana kiwango, hawajitumi, hawajui kucheza kwenye timu kubwa, hawajui uchungu wa timu. Kwa maana hiyo, congratulations kwa Simba, maamuzi ya kiume.